Lazima mimi niondoke. We, lazima mimi niondoke. We, acha, acha, acha. We, nini?
Hivi mume wangu, tongea lini ukatoka na nguo hizi? Eh? Hata siku moja sijawahi kukuona na hizi nguo kwa umevaa. Kwanza niambie umezipata sehemu gani?
We. Ngoja nikwambie kitu, sawa? Unipumu na unipumulie, sawa? Ngoja nikuelekeze. Mimi nimekuoa, hatujakuja kupangana pangana mavazi. Navaa kila kitu ninachotaka mimi au vazi ninalotaka mimi, sawa? Unipumu bibie, tumeelewana?
Sawa, sijakupangia mavazi na sikupangia mavazi. Ila haya mavazi mimi tongea unioe sijawahi kukuona nayo. Ndio maana nakuuliza leo umeyapata wapi?
Hi, we mweuni, ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ukijui katika maisha yako. Mimi nimelala, haya mavazi yamekuja wenyewe tu, sawa? Shanga shingoni, shanga kiunoni na hii nguo nyekundu. Mababu na mabibi huko Utete ndo wamezileta hizi ili kunikinga na huyo muuaji. Kwa taarifa yako, hapa muuaji anioni. Kwa taarifa yako, hata risasi haingii hapa mwilini mwangu, sawa? Hata bomu likipigwa mama linadunda, sawa? Acha niondoke sasa. Wewe nikifa wewe unalizika? Muuaji akinibambanya wewe unalizika? Eh? Akinibwila, akinibwila, eh? Uko laza nibwile, mimi siko laza nibwile. Naondoka. Twende huko. Ah, baba unanichanganya. Ah.
Makubwa haya mwenzangu. Kulala makabila yasiyojulikana haya, mitihani mitupu. Haya.
Wote kwani mabinti wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara, biashara haramu.
Ha. Hawi, hawa, hawi, hawa, hawi, hawa. Haya, wapi najua kali kama hili?
Ushaanza mambo yako.
Eh?
Mwanzo siku hizi umekuwa mganga.
Ah, sijakuwa mganga. Kwani hujui kitu kinaendelea hapa mtaani?
Shemeji yangu, mmoja anayajua nayafahamu. Ila sasa mhusika ndo simfahamu.
Ah, sasa ngoja nikwambie siri. Siwezi kuficha kwa sababu ya shemeji yangu. Tunaelewana?
Ha?
Anaofanya mauaji hapa mtaani sio mtu mwingine, ni Sungo.
Wewe tena Sungo.
Eh, Sungo huyo unamjua wewe, ni Sungo kabisa. Eh.
Wewe taarifa hizo umezipata wapi?
Sikiliza, ndio maana mimi nikavaa shanga hizi. Mimi na maono, mimi na majini, mimi na karama. Sawa? Sisi katika familia yetu wote waganga kutoka Rufiji Utete, sawa? Kwa hiyo majini wamenielekeza nivae shanga, hatoniona Sungo. Wewe umepata bahati kuniona, ila wewe utakuwa na majini. Jini gani hili? Nagini la Kihindi. Ndio maana umeniona mimi. Lakini Sungo akiniona hawezi kunishika wala kunikamata, nitakuwa nayayuka kama Terminator.
Kwa hiyo kuoni kabisa?
Hapa nioni afui dafu. Tumeelewana?
Haya.
Ila shemeji hujazali. Sawa? Tumeelewana? Haya, kwa heri. Jazali shemeji.
Haya, lakini shemeji, kuna mgeni nimekutana naye huko juu huko. Alikuwa anakuulizia wewe, alikuwa anaulizia kwako.
E, mgeni gani?
Mdada hivi mwembamba hivi mweupe.
Umwekeza mpaka nyumbani?
Nimeshamuelekeza kwako.
Aya, umekosea sana, umelong namba. Sawa? Mimi nishajua kabisa huyo Sungo kanichukulia upelelezi kutoka Pakistani aje kunikamata ni huyo. Sungo je, Sungo.
Shemeji ndio amekuwa hayo.
Sungo atakuja kuniua. Alipofikia Sungo baba. Sungo.
Ah, basi mimi ngoja niende.
Aya shemeji. Sungo.
Biashara haramu, biashara, biashara, biashara.
Oh. Sasa chukua hii. Hiyo ni zawadi yako bwana. Maana kale kako kakufanya fanya hivi naona kana kuchanganya kidogo. Lakini hiyo hapo hata mtandaoni unaweza ukawa kidogo haisumbui sumbui.
Ni kweli kweli.
Eh? Safi. Aha, unajua hapa leo sijaja kabisa kwa ajili ya kuchelewa.
Ndio.
Ila isipokuwa nadhani unaelewa na makubaliano yetu ya mwisho yalikuwaje. Sasa mazingira yakoje? Kazi iko tayari ama kuna changamoto gani?
Mzigo uko tayari. Mzigo uko tayari. Hapo inachotakiwa ukachukue gari uje kupakia mzigo.
Okay.
Na pia isitoshe kwamba nimepata watu watatu.
Wasichana wawili wadogo wadogo na mdada mmoja mkubwa.
Safi. Safi.
Umeelewa? Kwa hiyo kingine unatakiwa uje na noa nyeusi ili mradi watu wasistuke kitu gani kinachoendelea.
Okay.
Si umeelewa?
Sawa.
Hakuna zaidi ya hilo. Tuke.
Sawa. Mimi niseme na kupongeza kwa kazi nzuri ambayo unayoifanya, lakini pia umefanya kazi nzuri sana. Hilo swala la gari niachie mimi. Sawa sawa. Kuna gari tatu ambazo zipo, ile ambayo tulikuwa tunaitumia mwanzo na ipo nyingine pia, na hata hiyo Noah nyeusi pia ipo vizuri, wala hakuna taabu. Sawa sawa. Sasa mimi nadhani ukaandae mazingira sasa, mimi nakwenda kuchukua gari alafu nakuja.
Hamna tatizo.
Sawa sawa.
Wala hata usijali.
Na akaunti yako imeshanona tayari.
Shukrani sana.
Sawa.
Yeah.
Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara, biashara.
Odi. Odi.
Karibu, karibu, nani?
Asante.
Haya.
Sasa hizi
Safi, kwema.
kwema, mkeo nimemkuta.
Sikiliza. Huwezi kumulizia mke wangu kwa sababu sikujua wewe ni nani.
Mimi ni rafiki yake, ni mgeni hapa mtaani.
Hapa mgeni eh?
Ndio.
Sawa. Sasa mke wangu mimi hayupo kwa taarifa yako. Ila hizo kope zako zinanitia bashasha mwenzio. Afu si Mwarabu. Mwarabu eh? Haya, sikiliza. Nikuulize swali dogo.
Ndio.
Kama we mgeni, mambo ya mtaani huyajui, sawa? Ila unayajua huyajui?
Hapana.
Kwa taarifa yako, hapa mtaani kumekuwa kama Guantanamo. Asubuhi na mapema tunaokota vichwa vya watu, shingo, miguu, mapaja. Eh? Sawa? Yaani kama monchwari. Huu mtaa umechafuka. Kama unamsikia mtu mmoja anaitwa Sungo, huyo ndo muuaji. Yupo kama mzee Kilingo, ukijichanganya kakuchanganya, ukiyabandika kakubandika, ukiyabananga umeabananga. Sawa? Ubaya ubwela huyo mtu anaitwa. Yaani ukibwela umebwela, ukibwela kakubwela, yaani kakubwela kakubwela kakubwela. Sawa? Tumeelewana? Sikiliza nikwambie kitu.
Ndio.
Ujihadhari na huyo mtu. Sawa? Maana yake kama komando fulani akijificha kwenye mgomba umuone kama kinyonga. Mimi mwenyewe ananitisha. Sasa kuwa makini.
Ndio.
Sawa?
Sawa, usijali.
Na hivyo ulivyokuwa mweupe unaonekana kila mtaa, mama yule unapita hata kuunganishia kama anakimbiza kuku wa kienyeji.
Kuwa na amani, tafika salama.
Haya, sikiliza.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Jasmine.
He, Jasmini, ile sanamu la posta. Haya, sawa. Akirudi mke wangu nitamwambia kaja Jasmini. Sawa? Ujichunge.
Mimi nikuache.
Uniache kwa umenioa. Wewe sema unaenda.
Haya, asante shemeji. Bye basi, tamsalimia.
Haya, kwaheri. Sijui ni mpiku. Mtoto kama Mwarabu. Nywele nyekundu kama singa singa. Hello.
Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara.
Shoga yangu.
Hey, unaoshoga na mimi? Tena kaa kwa password. Yaani kaa kwa password ndugu yangu. Si unanielewa? Abeza kumtangaza maneno mume wangu mitaani mkome. Si unanielewa?
Shoga yangu amekuwa hayo tena leo.
Ha, mwaka mfalme Njozi. Mimi naoshoga na mimi toka lini? Toka lini? Maana kesho ni ushoga mnana, mshoga mnanafiki. Maana nikisema mnafiki na kosa kuongeza na wewe kukana mume wako kwenda kumtangaza mume wangu babaya mtaani na mtafuta mchako mchani ndio wewe ndugu yangu tunakaa nyumbani kwangu muda tunashinda wote tunapiga story, wewe ndio mwanga mwenyewe.
Shoga yangu maneno umesikia wapi eh?
Mlipoyapeleka hayo maneno ndio nilipoasikia. Sasa sikiza nikwambie. Kuanzia leo aweza kumtangaza mume wangu baba mitaani sitaki. Kama unaona raha, kakae mitaani kwa watu mtangazie mume wako. Mbona mambo ya kike? Mbona mtangaze mume wako?
Basi shoga yangu tusifike mbali.
Lazima tufike mbali maana wewe umeyataka haya na ulikuwa unasubiri sasa kuyapokea. Yapokee sasa, unasemaje?
Haya bwana, mimi acha nikuache tu sababu na leo huna hata muda.
Eti shoga yangu.
Yaani kusema ngoja kwa nimsalimie kinafiki huyu panya ajue. Oya, sikubelieve wala nini mwenye long time.
Basi shoga yangu tusifike mbali maana palipofika panatosha. Kwa heri.
Muone. Shoga yangu.
Biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu. Juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama fulani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanyeni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connectioni. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara, biashara haramu, biashara. Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connectioni. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara. Siamini macho yangu kama leo msiba upo kwangu, ila namuachia Mungu, maana hii vita siwezi peke yangu. Juzi ilikuwa kwa jirani, alipotea mtoto mama fulani, na hili jambo lishakuwa kubwa jamani, tufanyeni twende serikalini, aloanzisha julikani, wenda tungeipata connectioni. Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu. Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua. Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connectioni.
Mabinti wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu.
Mambo. Wewe. Mpe kodi. Dada size kwanza.
Salama, sijui wewe.
Ah, unatoka wapi unaelekea wapi?
Natoka nyumbani naelekea gengeni.
Ah, ndio maana unatembea kama misi, unalinga katika huu mtaa. Ina maana hujui mtaa.
Kwa sababu najiamini.
Mpe kodi. Ah, umebeba silaha gani kujilinda katika huu mtaa?
Lakini siogopi.
Sasa mimi mwanaume na huyu tunapanga hapa. Tuna mazuna, waone unasema mazuna. Sawa? Wewe hujatembea na zuna. Huyu mmoja akikukuta utasema.
Yaani sina silaha yoyote kwa sababu najiamini. Sasa kama nyinyi wanaume wazima mnaogopa muuaji, na sisi watoto wa kike tutafanyaje? Yaani ilitakiwa nyinyi watoto wa kiume ndio mtulinde sisi watoto wa kike.
Ah.
Sasa kama nyinyi wanaume mnaogopa, sisi watoto wa kike tutafanyaje?
Hii we unaogopa simu nini? Sasa sikiza nikwambie kitu. Huyu muuaji yupo kama mzee Kilingo wa Zanzibar. Sawa? Akikutaka lazima akupate, anakupa ST, na huyu muuaji akikubamba, he, lazima kufanya kama mzee Kilingo wa Zanzibar.
Ngoja kwanza.
Tunaelewana?
Wewe unamjua muuaji?
Simjui.
Umjui Kilingo?
Simfahamu.
Yaani hapa. Oyo. Unga kidogo.
Wewe mbona unigongonga mikono kama shoga vipi?
Eh?
No, mzee Kilingo shakuharibu eh?
Sasa kama nyinyi mnamuogopa ninyi wanaume wazima msiokuwepo, yani hata hamna ujasiri wowote wa kuwalinda wanawake, mnakaa mnaogopa.
Sikiliza, kama wewe mbishi nenda. Yatakikuta utajua mwenyewe. Sawa?
Ndio naenda.
Sawa, wasalimie. We, huyu kufa halali yake kwa sababu miguu kama fito. Sawa?
Eti?
Mwacha kutana na muuaji kwa msolole. Ambi kama mzee Kilingo. Wa wi wi wa wa wi kaisha.
Afu umeniangusha sana wewe.
Hivi shoga yangu, unamjuaje Sungo?
Sungo alikuwa shemeji yangu, lakini kwa sasa tuna ugomvi na mke wake.
Shida ni nini?
Anadai kwa mume wake tunamsingizia kuwa ni muuaji.
Mnamsingizia au kuna ukweli?
Kwenye uhakika hapo tuna 75% tu.
We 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 we. Koma tena ukome. Awi awa awi awa ukome. Sio 75%. Yaani 100 kwa 100 Sungo ni muuaji. Unamtetea ndugu yako? Eh? Au unaona lawama waje yanatokea tokea? Unamficha dada wa watu. Mweleze ukweli. Sikiliza wewe dada. Yule Sungo ni muuaji. Alishawahi kunikosa kosa zaidi ya mara 7 mimi. Sawa? Kwa kuwa mimi na majini, mimi mtaalamu wa kiganga, nimetoka Utete, nimechanjwa chale mpaka mgongoni. Sawa? Yaani Sungo ni muuaji. Mke wangu acha kumdanganya mwenzako. Sawa?
Sasa mume wangu umevaa mavazi yao, huoni aibu mbele ya mgeni kuja hivyo?
Hii we unaugua simu nini? Yaani kuvaa hivi shanga hizi najilinda. Sawa? Hapa Sungo akiniona hanioni live. Sawa? Akinishika na yauka kama Terminator au kama mzimu tuliokufa marehemu fulani hivi. Si unajua? Sawa? Halafu mweleze kweli kwamba Sungo ni muuaji. Sawa? Yeye akopeshi dada na weupe wako akikubambanisha dada atakubwilubwilu, atakubwilua. Sawa? Dada. Halafu mbona sasa kuona wewe? Ndio ulisema jina lako nani? Jasmini. We, nilisahau kukwambia alikuja huku. Sawa? Alikuja kukuulizia, lakini mimi kwa umbea wangu nikasahau kwa sababu mboga unazolisha majani ya maboga kila siku yanafuta akili.
Sawa, sasa mume wangu nenda kabadilishe hizo nguo afu uje tena.
We, mimi sibadilishi hizi nguo forever and always kwa sababu najikinga. Majini wangu ameniambia nivae hizi. Sawa? Tumeelewana? Mimi niko ndani kwa taarifa yako. Siwezi kuvua. Hata kitandani nalala nazo hivi hivi, sivui. Ah, haya mgeni kwa heri.
Kumbe shoga yangu ulikuja.
Ndio nilikuja.
Haya. Basi haya kweli. Haya poa.
Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia,
Ushaniona hapa.
Nyumba gani sasa yule kuja kupanga hapa?
Jamani. Mwanamke gani ambaye hataki wema wa mume wake akimtengenezea vizuri? Unataka maisha yetu yaendelee? Hivi kwa nini unapenda kujitenga sana peke yako peke yako kama nyama za mishikaki?
Kwa hiyo hapa ndio umefanya vitu vya umuhimu sana, vya msingi, si ndio maana? Wewe unanijua mimi mke wako sipendi mambo mengi, sipendi ugomvi ugomvi, sipendi ukorofi ukorofi, eh? Aya, angalia sasa, iko chumba, iko chumba, iko chumba. Ndio nini sasa?
Kumbe na mtu na ajabu. Hivi unataka kukaa peke yako mchawi? Mwanga labda, yani bana natoka huko nakaa hapa peke yangu usiku nenda kuwaangia watu wengine, eh?
Unanijua kabisa mimi mke wako sipendi kugombana na watu.
Hivi mama mtu, wewe hujui kama nimefanya jambo zuri sana? Huoni hili ni jambo la maana kwamba yani hata huyo mchekaji mwenyewe akija hapa hawezi akakuchukua mbele za watu. Kule umekaa peke yako, akija akipita kwa heri. Au nafikiri nataka nikupa msaada?
Sawa mume wangu, lakini ungenishirikisha mimi mkeo, eh? Umeshinda kunipigia simu, hata kunitumia message. Ukanielekeza si mimi pale natoka na ama nimeshapata sehemu nyingine. Kwa nini usifanye hivyo? Unapenda kujichukulia tu mwenyewe maamuzi peke yako peke yako.
Na nitabuguza. Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia.
Kama nilivyokueleza mtaalamu, mimi huyu kijana ananitafuta sana. Tena sana kupita kiasi. Ndoto yake aliyoota yuko sahihi. Lakini kuwa sahihi kwake anaaminisha sana watu. Sasa hii kuaminisha watu mimi ndo sihitaji. Na ndio maana mpaka nimefika hapa. Tujue tunafanyaje, tunaanzia wapi, tunaishia wapi.
Anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Saidi.
Unataka tufanye nini kijana?
Nachokihitaji mimi asiliongelee kabisa hili swala.
Basi unaweza kaenda.
Sawa, lakini tambua kabisa mganga, sisi wewe ndio tunakutegemea. Hakuna mwingine zaidi yako wewe kwenye hizi shughuli zetu.
Unaweza ukaenda.
Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia.
Ngamia tajiri.
Mtaa wetu unateketea na idadi ya watu inazidi pungua.
Ya sawa, wanatembea binadamu watu njiani.
Kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia.
Hata gari iko chini kabisa, una frame ya chini na juu tofauti. Kuna chini kuna frame kubwa, juu kuna frame.
Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection.
Kwa tofauti gani? Kuanzia na sisi kwa tofauti na hiyo.
Wanaotekwa ni mabinti, wanatolewa viungo vya mwilini. Jamaa biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara, biashara haramu, biashara.
Chini kubwa sana, juu padogo. Kwa hiyo tufanye sawa hiyo pacha.
Siamini macho yangu kama leo msiba uko kwangu, ila namuachia
Ila shoga yangu, natamani sana kumuona Yesu.
Shoga yangu Sungo hata atamani kuonekana. Maana mimi mwenyewe hapa namuogopa. Maana ukimwona hata hudhani kama ana matukio ya ajabu design hiyo.
Basi haya, asante.
Haya, usijali. Haya, poa basi. Sawa. Haya.
Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Jamani nalia, mwenzenu nalia, jamani nalia, mwenzenu nalia. Mtaa wetu unateketea na Idadi ya watu inazidi pungua, kuna biashara inayoendelea na hakuna wa kuizuia. Aloanzisha julikani, wenda tungeipata connection.